Wewe ni mjinga sana Babu Owino. Hiyo degree 7 haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako.
Ũcio ti Engineer Oscar Sudi. Atĩ ũkuga atĩa ciĩgiĩ Luo community?
Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo. Shame on you Wajaluo na viongozi wa Wajaluo. Nyinyi ni wakumbafu. Because hiyo maneno mnaongea kuhusu, msiwache ifike hapo kwa sababu mnaelekea hapo. Tukiongea leo kulingana na mpango ya serikali, I want to tell you, na mnajua mimi naambiana nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba kulingana na mpango ya serikali, wenye wameingia mochari. Mochari, imagine. Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini, nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Wale wameporwa masimu zao saa 5 ya usiku. Polisi wakikimbishwa na mawe. Tukiongea leo, maofisi zote za UDA imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Lakini Wakenya wanajua vizuri sana. William Ruto wamekuwa wakipiga hiyo familia kuanzia baba yake. Ile kitu inaudhi na inakasirisha. Ile kitu inakasirisha na inaudhi. Wewe unajua vizuri sana ya kwamba kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote, the worst one ilikuwa 2007, 2008. Juzi tumepoteza Raila Odinga, lakini maajabu, juzi tumepoteza polisi kule Nairobi, polisi mwenye ameuliwa. Nimeshangaa na watu wenye wanakufa kila siku. William Ruto, wewe ni rafiki yangu my friend, hauwezi zidi kuua Wakenya. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa because William Ruto leo ni Mkalenjin, hawezi akatufanyia vitu vingine, tuwezi tukakubali. Lakini nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata? Hawezi akatufanyia vitu vingine, tuwezi tukakubali. Lakini nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata? Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera, lakini hamtatuzungusha Nairobi na kufunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi. Hata mimi niko na baba yangu hapa, ako na miaka zaidi ya 76, siwezi kukubali afanye ujinga. Ha? Acha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inji itasimama, inji itasimama, so nini itasimamisha inji? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50. Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani. Ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako.
Ule mtu wa kule sijui ni nani, ni Eldoret kule, sijui Mumbi ama nani. Huyu mtu ukiona vile anaongea, please wana, sijui kwa nini DCI hamwezi mkauliza huyu Sudi, why are you speaking like this? Why are you speaking like this? This country is for many tribes. This country is for many tribes. Lakini kuja openly hivyo, I naongea kama mtume. I'm seven, naelekea 72 years. Even if you kill me, you help me to go heaven. And you can't do it. Nawapatia warning before your 2027. Vile mlifanya itafufuka. Nimemaliza hiyo, napeana onyo. Maandiko yanasema nikikwambia ukamwambia mtu onyo ukose kumwambia, hiyo dhambi itakuwa juu yako. Lakini ukimwambia, ninaongea kama mtume, kama mzee. Nimefikisha hapo.
Sijui Wajaluo kazi yao ni kurusha mawe. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema juzi Raila ni mtu wa kurusha mawe. Sasa kama wewe umerudi kwa upande wa handshake, sisi hatukatai handshake hiyo. Kila mtu acheze handshake na ujuzi yake. Maisha ya Mkenya, maisha ya Wakenya sio maneno ya kucheza naye. Wewe uende ukakaa na uende usanye Mungiki uanze kusema ati oh, mimi niko peke yangu. Wewe ni mjinga sana Babu Owino. Hiyo degree 7 haikusaidii kitu yote. Ni matope iko kwa kichwa yako. Kwa sababu unaendesha watu yako kwenda kufanya maandamano kila siku na kupora mali ya watu. Badala mfunze watu biashara. Mwende mchukue pesa ya Hustler Nation. Mfanye naye biashara.
Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027.
So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes.
Wale wanasema two term, Ni watu wamechanganyikiwa sana. ODM ilikuwa chama ya kusimama na Mkenya. ODM haikuwa chama ya kufuatana na serikali. Alo, ODM wakati wa Raila ile ushupavu. Wachana na saizi. Wachana na saizi wakati kina Joho wanatuongelesha wakiwa upande hiyo ingine. Baba ameenda. Na the last statement alikuwa anaongea akiwa sijui ni Kitui huko Ukambani. Aliuliza nani alisema ODM will not flag a leader, a president for 2027. Halo. Kwa sababu tu eti Gachagua ndo anapinga serikali, ndo maana watu wanaleta hii siasa ya ukabila.
Ukiona raia wamesema wewe haufai, usijilazimishe kwa kazi yenye haiwezekani, kwa sababu ile story tumekuwa tukisikia Mungiki ni story tulikuwa tumefika mahali tulikuwa tumesahau, na wewe ukitaka kuturudishia Mungiki hatuwezi tukakubali. Mimi nataka niambie.
Nimetafutia pesa hii kutoka Langas kuteremka namna hii mpaka ng'ambo hiyo. Labda haitakuja mwaka hii, labda itakuja mwaka kesho. Hiyo ni hali ya serikali. So lakini siasa sio mbaya sana, lakini hii siasa ya zamani ya kugonganisha watu mimi siwezi kubali kwa hii kaunti. This time round lazima tukae chini kama viongozi, tutatue mambo yetu. Tukikuja kwa mwananchi tunaambia ile kitu inafanyika na ile haifanye nini? Haifanyiki. Sasa hii soko tumepigia kelele ule Mandago mpaka akaenda. Sasa huyu mwingine amekuja, badala tumbebereze na tuongee na rais hapo na sisi hapo tufanye maneno. Wacha niwafunze kitu. Hata huyu MCA huyu Wanjohi. Usiende kupigia kelele ati oh, saa zingine aenda kwake na waambie MCA mimi nimekuja kukuombea. Na uombee ukweli hata kama uendaye kanisa jikaze. Alafu baada ya hiyo umwambie lakini MCA unajua kuna ile barabara yangu hapo nilikuwa nataka, alafu uone atatengeneza. Lakini ukienda kumtusi kwa mtandao ama nini atasema wewe.
Ũcio egĩtagwo Engineer Mkarabati, ĩni MP wa kũrĩa Kapsaret, tiwe Oscar Sudi. Akĩigua ũrĩa akiuga, arakĩrũra mũno nĩ ũndũ wa kũigua ũhoro wa one term. Ĩ